Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo, yaqulu rasulu sallallahu alayhi wasallam, hasinu amwalakum bizakati wadawu mardakum bisadaqati wa a'iddu lilbalai adduaa. Rawahu al-Khatibu an Ibn Mas'ud. Hadithi ya jana, kabla ya kuendelea na ujumbe wetu wa leo, ambayo ilikuwa ikizungumzia haya na imani ni pacha wawili, mpokezi alikuwa ni Ibn Umara na wala sio Ibn Abbasi. Naomba kusahihisha eneo hilo. Sasa tuendelee. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasinu amwalakum bizakati, hifadhini mali zenu kwa kuzitolea zaka. Chungeni mali zenu na mzihifadhi, mzilinde kwa kuzitolea zaka. Azzakatu tahfadhu al-amwala, zaka inahifadhi na kuchunga mali. Bal hiya riayatun lilamwali min ashaddi arriaya lihifdhi lmali, bali zaka ndiyo katika vichungaji vikubwa vya mali. Mali haichungwi na security guard, migambo, wanajeshi. Hivyo ni vichungaji na vitunzaji vya kibinadamu kujiridhisha kwamba kuna watu, lakini hifadhi ya hakika ni ile hifadhi ya muumba ambayo ni zaka. Allah anasema khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua kunako mali zao sadaka, utawataharisha na utawatakasa. Mali hutakaswa kwa kutolewa zaka. Wadau mardakum bisadaqa, na muwape tiba wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Tiba ya wagonjwa, ndugu zangu tulio mahospitalini, tunauguliwa na ndugu zetu ambao wako mahospitalini na wale wenyewe ambao twaugua maradhi yasiyopona, tupo tujitahidi sana kutoa sadaka. Sadaka ni tiba ya maradhi. Jitahidi sana, usichoke kwa kiwango chako, kwa sababu sadaka haina limiti. Ukitoa ziada, inaweza mtu akatoa ziada kuliko hata zaka anayoitoa, lakini ukatoa kidogo, likulli yudli bidalwihi, kila mmoja atateka kwa doo lake. Basi utoe. Wa aidu lilbalai addua, na mujiandae, yaandalieni mamitihani, yani mitihani yenu yaandaieni, muiandae kwa kuomba dua. Yajitahidini sana katika mitihani mbalimbali kufanya dua. Dua ndiyo inayoondoa mabalaa. La yaruddu alqada illa dua, ile kadari na kadhaa ya Allah aliyohukumia kwa mtu kwa jambo limpate, hakuna ambacho kinaweza kuiondoa kadar ila dua. Ukiomba dua, basi kile kilichokuwa kimekushukia Allah anakiondoa hata kama kilikadiriwa. Addu'a yanfa lima nazala wa bima lam yanzil, dua inafaa kwa lile jambo ambalo limeshuka unalo na lile ambalo halijashuka, vinaondolewa vitu hivyo kwa dua. Kwa tujitahidi sana kufanya dua. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.